Ndio amewasili mamlakani maalum kabisa,
Kwa scope.
Yeye
Unaongea. Scope pepo. Chukua stand basi mwanangu. Stand yako vipi? Subiri sasa. Subiri subiri usitoe. Utakosa picha.
Pata maelekezo kutoka kwa yake Hamisa Mobetto. Yanaelekezwa shuka sehemu maalum ya wanahabari. Na kama unavyofahamu, Hamisa Mobetto hajawahi kukosea kwenye uvaaji. Hamisa Mobetto kuangalia chini mpaka juu ni kwamba Hamisa Mobetto ukimtazama unaweza usidhani kama ni mdogo, ukamfananisha na kama akina Nicki Minaj na muonekano wake ulivyo.
Sorry, sorry, sorry.
Aoni jamani, aoni.
Hapa red carpet. Carpet hii hapa Hamisa.
Hapa carpet hapa dada. Hamisa.
Kabisa. Hapa hapa hapa.
Hapa kwenye carpet.
Hapa. Hapa hivi.
Okay.
Poa, scope scope. Shikia.
No, where's my I can see.
Haya, sogeni huku kidogo, naomba nipite waandishi wenzangu.
Jamani, tumepigishwa mazoea macho. Taratibu. No, you're nearby. Okay.
Bongo.
How many minutes?
Naipata.
How many seconds? Oh, okay. Not 4 seconds.
4 seconds.
2 minutes.
Ah, tulishtuka.
Jamani, chap chap.
Sawa.
I'm late.
Yes, bwana, tuko the Superdome hapa kwenye engagement na birthday party ya Haji Manara, Hamisa Mobetto. Rafiki yake sana na amefika hapa. Amependeza, zungumza na waandishi wa habari hapa. Habari yako Mobetto?
Salama, habari yako?
Salama, kupendeza.
Asante sana.
Heri mwaka mpya.
Na pia.
Kwa nani amekupendezesha leo?
Mwenyewe Mobetto Styles.
Okay.
Yes.
Tulizungumzia hili swala ambalo umealikwa hapa la Haji Manara na Zaylissa kwa upande wako.
Haji Manara mimi ni kaka yangu na nimekuwa naye katika heka heka zake zote. Kwa hiyo hii ni awamu nyingine tena tukawa tunamsupport na pia kumsherehekea yeye kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa ya na mchumba wake mpya, kwa hiyo mengine nadhani nitayaona ndani. Yes.
Manara anaonekana anapenda sana pia ushikaji wako kwa sababu akikuposti wewe caption kidogo inakuwa ushikaji sana.
Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, amekuwa ndugu yangu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi kwa muda mrefu sana, pia nafanya naye kazi, kwa hiyo yeah, ni kama familia kabisa kabisa. Mimi nikienda kwa kina Haji najihisi kama niko nyumbani kabisa kabisa. Yes.
Kwa sababu ushemeji haufi, inawezekana uwifi pia haufi Hamisa. Na inawezekana hiyo ndio sababu ambayo unaishi nao vizuri mawifi zako wote ambao wamepita kwa kaka Haji Manara.
Sasa sisi wengine tunafanya nini? Kaka anaamua, kaka anapenda hivyo, na mawifi zangu pia waliopita hawana shida yoyote, ni watu ambao pia naishi nao vizuri. Yes, tunasapotiana hapa na pale, na hata huyu pia tutampokea hivyo hivyo.
Umepokeaje Zaylissa aliyakuwa pia mpo katika kazi moja pia ya uigizaji?
Tumempokea vizuri vizuri sana. Ni binti ambaye ni mchangamfu, ni mkarimu. Yeah. Yes, asanteni sana.
Mimi nataka niongeze kitu.
Yes.
Hamisa bwana, mimi kwanza nikupe hongera, umependeza by the way.
Thank you, thank you.
Tunaona kuna pete hapo kidoleni, watu umewa
Pete yangu imekuwa hapa kwa miaka mingi sana niko nayo. Yeah, na cha uchumba.
kumaanisha sio ile pete.
Yes, na nishaulizwa hilo swali mara nyingi sana. Yes.
Sawa. Hamisa 2024.
Sasa kuelekea hii siku ya leo ya wanahisi labda hii penzi ama hii haya mahusiano hayawezi. As you know, unamfahamu Haji Manara vizuri sana. Una kipi cha kuzungumza kwenye haya mahusiano?
Wanasema Mwambia mwenzako ndo kinachokuja kwako. Kwa hiyo mimi namwambia heri. Hakuna mtu ambaye anataka kuingia katika mahusiano yasifanye kazi ama yasifike mwisho. Ni vitu vingine ni vya kidunia ama ni binadamu, hawezi ukaingilia, lakini namwambia heri na ninaona kabisa kwamba wanaweza wakadumu.
Sawa sawa. Kwenye zile trending ambazo kwa zinaendelea la mwisho Hamisa.
Thank you so much. I have to go.
Kutakuwa kweli na biashara zingine ambazo ni kubwa kabisa ambazo nitahitaji pia support ya Tanzania. Kwa hiyo ndo tuko kwenye tunamalizia plani ambazo zilianza 2 years ago, lakini mwaka huu nafikiri Mungu atafanikisha inshallah. Lakini ukiacha na biashara ni kwamba kuna project ambazo tayari nimeshaanza kuzifanya na wasanii wenzangu wa hapa pia wa Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi huhitaji kufanya kazi na msanii wa nje ndo kazi iwe kubwa, umeelewa? Na siku hizi unaweza hata kufanya kazi wewe mwenyewe tu. Tumeona kama mfano kazi kama ya Tyla Water amefanya mwenyewe na imeweza kuwa kubwa bila support ya msanii yote kutoka nje. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi naamini kufanya kazi na Mtanzania, kufanya kazi mwenyewe, yote inawezekana, inaweza kukufanya uwe mkubwa vile vile.
Wewe ulituletea Vanessa kwenye game, shout to you, lakini pia ulifanya ngoma nyingi sana kubwa na Diamond Platnumz and then kuna kimya kilitokea hapo katikati kutokana na kile kilichotokea.
Yeah.
Baadaye tukaja kuona mna ukaribu tena mzuri kweli kweli ambao kwenye shughuli zake kashafika kashatupa show yake.
Kashafika? Ah, nilimwambia star anakuja mwisho.
Ah, wewe ndo star kuliko yeye. So nilitaka kujua hakuna mpango wote wa kazi kati yako wewe na Diamond?
Ndio maana nimesema na kazi zinakuja nyingi, kwa hiyo pia si ajabu ukamsikia kwenye hizo kazi. Najua watu pia wamemiss Ommy Dimpoz side ya muziki, lakini hustle zingine pia ujue zinasaidia, ili mradi kesho na kesho kutwa sisi unakuwa na jina kubwa, afu tunaanza tunakimbiana, ah, jamaa anapiga mizinga yule, umeona, ah, alikuwa msanii mkubwa. Sasa huko inabidi tuondoke huko kidogo, tuwe na uwezo kidogo wa kujikimu na tumetumia vipi brand zetu. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu sana na nachojaribu kukifanya.
Okay, sawa. Mimi nataka niongezee hapo hapo.
Mwaka 2023 Ommy Dimpoz tulikuona studio na Harmonize, pengine 2024 tukategemea kazi ile nikatoka mwaka huu bwana.
Yani nyinyi shida yenu ni mwage mchele, lakini nachoweza kuwaambia kama unavyojua Ommy ni rafiki wa kila mtu, hususan kwenye hii Bongo Flava. Ndio maana umeona last time nilikuwa hapa nikuje kumsupport D-Voice, umeelewa? Sikuangalia kwamba D-Voice mi sio mtu ambaye labda anafahamiana naye au niko karibu naye, mimi ningekuja kwenye tukio la Diamond, lakini no, nimekuja, nimehudhuria matukio ya wasanii wengi, kina Marioo, kina, umeelewa, mtu yoyote Hamo nani, naweza kwenda ku show up, sababu mi naamini kwenye umoja, siamini hizi vitu vingine vinatakiwa viwepo kwa sababu.